Na leo nilikuwa kwambia kama ndio unaanza na mimi sasa hivi, tulikuwa na mada mezani inaitwa xenophobia. So unaweza ukaangalia wapi tulikuwa tumeanzia. So nipo na Jimmy hapa anaendelea kunifafanulia mwanangu. Eh bwana Jimmy, so baada ya community kukaa sasa na kufanya discussion, summarization na kila kitu, wakaja na conclusion gani?
Wakaja na staili mpya wakasemaje? Kwa sababu hawa hatuwezi tukasema eneo hizi tuliwauzia wageni. Umeona? Kwa sababu tukisema tuwauzia wageni, serikali itakuwa against sisi.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunakuja na staili mpya ya kusema bana, serikali iliwapa hizi nyumba wageni kwa vitambulisho feki.
Wageni wakachange story.
Umeona? Na wakati wao wanasahau kuwa kama serikali haitoi nyumba mpaka kwenye details za ma ID. Zinatoa nyumba kwa ID. Umeona? Sio kwa maneno.
Ndio.
Kwa hiyo hapa inabidi waipe mziki serikali. Bana, serikali nyie nyumba hizi hapa mliwapa wageni wana vitambulisho lakini sio wazawa.
Sio wazi. Wakachange sasa.
Wakachenji. Walivyochenji, bana, na kusema tulianzishe ili hapa inabidi tulianzishe kwa mziki, sisi kwa sisi, nyumba kwa nyumba, si tunawajua wageni wote.
Ndio.
Kwa sababu eneo hilo hapo ni eneo ambapo lina pisi sana.
Okay.
Umeona? Lakini sasa wakasema hapa inabidi tuanzishe fujo ili wageni tuwatoe kwa nguvu. Vyako toka, achia nyumba.
Achia nyumba.
Not happy with the behavior of the South Africans. Each and every time they want to wake up and start killing people. Enough is enough. Nigerians, Malawians are all Zambian, we are all Africans. We are not going to tolerate this nonsense. Enough is enough.
We are tired of being beaten every day. We are all Africa. Why must we be afraid to go to SouthAfrica? Which South Africa has ever been beaten?
Sasa unajua watu wamekaa mle miaka, inabidi kidogo wabishi.
Which one? We want the ambassador to address us.
Wakileta ubishi ndio inakuja vurumai sasa. Mwenye jiwe, mwenye moto, mwenye kipanga, mwenye bunduki, mwenye nini, fujo ndio ikaanzia hapo.
Okay.
Na fujo hii ilianza mnamo saa 12 ya jioni.
Okay. Okay.
Ndio ilianza kuja kufika saa 6 usiku, barabara zote zinawaka moto.
Za Alexandra.
Za Alexandra zote, mitaa yote, mitaa yote wamechoma moto.
Na vifo kibao vya watu.
Vifo kibao.
Okay.
Mwanangu, hata ulikuwa mbishi inabidi utoke. Waliokuwemo ndani mle wanakuambia watu wanakuja wanakuuliza kitu cha asili. Wewe ni mtu gani? Mimi Mzulu. Bana, tutajia haka. Hii inaitwaje? Ukifeli mwanangu mziki unao. Kwa hiyo bado hujafikiriwa, inabidi unaenda mbio. Umeona? Mwanangu, hiyo isikie.
Kwa walikuwa wanakuja na staili gani yani?
Wanakuja wanakuuliza Bwana we nani? Mi fulani. Sawa, zamani wapi? Mimi Zulu Debeni. We Debeni. We kwa wewe Mzulu, sawa. Kwa sababu asili ya Uzulu huwezi ukaniambia wewe hii hapa. Mkizulu. Mkizulu inaitwaje?
Okay.
Lazima utajua. Kwa sababu ni lugha inayoongeleka sana SouthAfrica.
Lugha yako.
Mtu hapo bwana, wewe sio Mzulu, kipigo unacho. Na vitu wanatupa nje, vitu wanajipa, si unajua?
Okay.
Kwa sababu penye fujo watu wana profit.
Watu wana take advantage.
Wanachukua TV, wanajipa vitu fulani fulani pale. Kwa hiyo ikaendelea kama kawaida, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Kimasiala masiala tu mwanangu.
Watu wanazidi kufa, watu wanazidi kupoteza maisha. Siku ya nne, siku ya tano.
Vitu vinaharibika.
Polisi yenyewe hata ikija inashindwa itamkamata nani, itaacha nani.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu wote ni maraia, hamna ambaye amevaa nguo za kijeshi, wote wamefanana kwenye kala, kwenye kutembea, nguo. Kwa hiyo wanashindwa, lakini wao kwa wao wanajuana. Unanisikia ndugu yangu? Wao kwa wao wanajuana.
Walishakaa pale wako wanajua kinachoendelea.
Kwa hiyo polisi ikashindwa. Polisi ilivyoshindwa akasema bana, tunaomba backup ya wanajeshi.
Okay.
Kwa sababu asili ya SouthAfrica, raia wote wa SouthAfrica hamuogopi polisi wala hamuheshimu. Kwa sababu anajua polisi hamfanyi lolote.
Anamwona kawaida.
Akimpiga hata kofi mwishoni mahakamani, polisi kazi itaisha. Kwa hiyo polisi ni police service, ni ya kusaidia, sio ya ugomvi.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Na ndio mara nyingi sana SouthAfrica fujo zikitokea, polisi huwa haisaidii lolote. Ndio wa fujo kabisa, polisi wakishindwa wanatumia wanajeshi. Kwa sababu wanajeshi wao wana ruhusa zote kuua, kupiga, umeona? Na hawana kesi yoyote na hawashtakiwi sehemu yoyote. Kwa sababu wanajeshi ndio nchi. Lakini polisi wewe unamfahamu bana, ule polisi kituo chake kile alinipiga.
Ndio.
Unampandisha mahakamani, kesi anayo na kazi anaachishwa. Umeona? Sasa mwanangu alivyoleta majeshi Alexandra ndio pakaja paka cool down, lakini it was too late.
Yaani polisi walishindwa kuuzuia huo ugomvi.
Ndio.
Okay, kikawaka kiwasha sana pale.
Kabidi wakawamimina wanajeshi zaidi ya 1000 kona kwa kona, mtaa kwa mtaa. Wanajeshi, unajua jeshi, asili ya jeshi haongei, hana biashara na binadamu, hana mambo makubwa na raia. Jeshi amesimama tu. Wewe kama unajiamini, wewe ongea au bisha au mpush, mziki unao.
Okay.
Kwa hiyo walivyokaa pale kazi yao yenyewe ni kimya. Kwa hiyo raia wanavyoona la hapa tumeingiliwa. Alafu wanajeshi unajua hawana utani. Umeona? Mwanajeshi yeye kazi yao walikuwa wanasimama tu barabarani wanalinda.
Wanalinda.
Kwa hiyo kama unajiamini, kwa sababu walikuwepo wengi sana wanajeshi, wengi zaidi ya 1000.
Okay. Walishusha convoy yani za kwenda.
Ya bana, acha. Yaani kona kwa kona, mtaa kwa mtaa. Umeona mwanangu? Alafu wao wamesimama tu na bunduki yao. Ukitia fujo kama wewe, hata tukutane tunajuana ile kusalimiana kwa kibisho, oya kazi tunayo.
Okay.
Wanajeshi wenyewe hawaulizi.
Wao wanakata wanafumua.
Wanajeshi hawaulizi kitu mwanangu. Kwa hiyo hata tukijuana inabidi tusalimiane hello hello. Hamna mambo marefu, hamna utani. Ukileta utani jeshi akisema anataka kugombana, mwanangu kazi unayo.
Okay.
Uchokipigwa hata cha Yesu kidogo.
Okay. So kwa xenophobia mwaka 2008 iliyoanzia Alexandra, kuna sehemu nyingine ilikechi.
Ndio. Bana, unajua ndo siri zikaja kutoka.
Okay.
Kuna eneo nyingi wakimbizi. Unajua SouthAfrica sasa hivi na wakimbizi wengi wageni.
Wageni.
Oya, ndio ikaja kutoka, kumbe kuna maeneo kibao wakimbizi wamejipa. Maeneo kibao wameuziwa na wa SouthAfrica.
Kwenye hizo nyumba za bure.
Kumbe watu hawana system ya kuwa attack wakimbizi. Kwa fujo zilivyoanzia Alexandra, mgomo ule, wale wakapata nguvu.
Okay. Wakapata pa kutokea.
Walivyopata nguvu mwanangu, ilikuwa balaa. Hiyo kwanza Johannesburg yote yote kuna maeneo zaidi ya 20 kiliwaka.
Jobegi peke yake.
Joburg peke yake kiliwaka.
Alexandra kiliwaka cha kawaida, maeneo mengine ilikuwa balaa. Oya, hiyo ilikuwa balaa. Kwa sababu ukitizama Alexandra ile ilikuwa inaishi ni wa Mozambiki na Zimbabwe. Eneo zingine sasa ndio unakutana wa Kongo, wa Bongo, wa Burundi, wa Nigeria, umeona, wa Botswana, watu tofauti tofauti. Oya, huko ndio kiliwaka zaidi kupita Alexandra. Kwa sababu huko ni makundi ya watu.
Okay.
Wanajua nyumba hii ni ya wakimbizi, hawatizami cha A wala cha B. Kwa sababu wakimbizi wote walikimbilia mpaka kwenye vituo vya polisi. Maona mziki huyo?
Kipindi hicho yani, kutafuta msaada.
Kipindi hicho. Kwa sababu popote ulipo hauko safe.
Je, polisi walitoa ushirikiano ambao wakimbizi walikuwa wanauhitaji?
Ushirikiano usile umekimbilia pale, inabidi wanakupa sehemu, bwana tulia, tutatuliza hayo mambo. But it's too late. Vitu tayari washajipa wahuni.
Kwa hiyo walifanya wakarudisha vile ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na wao. Kwa somewhere somehow walikuwa wako right, kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua kitu ambacho serikali ilikuwa imewapa wao bure.
Ila waliuza vitu vyao. Mkimbizi hajachukua sehemu bure. Maeneo hayo walikumbuka alinunua.
Okay.
Ila kumbuka sasa ndio ile mnauziana mtaani. Umeona? Na hiyo inaumiza zaidi na imeumiza sana Wasauzi. Mpaka dakika leo ndugu yangu ukiwa na hela 30,000, hizo nyumba Wasauza wanaziuza mpaka dakika leo.
Okay.
Ukienda na 30 yako, 40,000, 50,000, unanunua, haulipi kodi.
Eh bwana, all right. Bwana, sisi kazi yetu ni kuchambua chambua yale ambayo wewe mwanangu ulikuwa uyajui. Nafikiri hii itakupa experience nzuri sana ya kile ambacho sisi au wageni wanakifesi hapa Afrika Kusini. Lakini ninachotaka nikwambie tu, nataka nifanye summarization ndogo ili uweze kunielewa. Utaratibu wa Afrika Kusini kuuza au kununua nyumba ni lazima upitie kwa wakili mwanasheria na upitie benki, kwa sababu hela lazima ingie benki au pewi hela mkononi. Wewe mgeni unayekuja Afrika Kusini sasa hivi inabidi uelewe nyumba haiuzwi mkononi mwanangu kama unanunua sigara, au sio? Kwa hiyo nyumba za serikali hazina documents. Kwenye manunuzi ya nyumba nchini Afrika Kusini, ili ununue nyumba lazima upitie kwa mwanasheria na benki, kwa sababu hela haipiti mkononi. Mwanasheria lazima asimamie mauzo na hela lazima iingie benki kwa ajili ya usalama both side. Sasa nyumba ya serikali haina document, ni sawa na kusema serikali inapokopesha gari au benki inapokopesha gari kwamba karatasi wanabaki nazo, si ndio? Wewe wanakupa gari tu kwa unalipia years and years. Sasa wewe unaenda kununua nyumba ambayo haina documents, unategemea nini? This is Swahili Drive. Hiyo ilikuwa mwaka 2008. Je, xenophobia ya pili ilifanyika mwaka gani na wapi na nini kilikuwa chanzo?